Yesu makofi mengi na vigelegele vingi kwa utukufu wake mwenyewe aliye hai. Alafu chukua nafasi kwenye kiti chako, kaa vizuri, chukua daftari lako. Tunakwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Sema amen. Sema tena amen. Lakini naomba nilete salamu kutoka kwa baba kwa mara nyingine tena. Baba yetu mchungaji, kiongozi wa madhabahu hii, anakusalimia sana. Naendelea na injili pale Geita, mji wa Katoro ambao ni mji umebarikiwa, napenda neno la Mungu, na wao kama timu wapo kutuwakilisha kule. Lakini yote katika yote, Mungu anaonekana kule, watu wanafunguliwa, wanaokoka, wanazidi kumpokea Jehova. Haleluya, haleluya. La pili, naomba baada ya mahubiri tutaomba kwa ajili ya wanafunzi ambao Jumatano darasa la 7 wanaanza mitihani yao ya taifa. Kwa hiyo tutaomba kama kanisa, tushirikiane, tutamke jambo kwa ajili ya watoto hawa ili wakiingia darasani kile walichokisoma wakakikumbuke, wakajaze kwenye karatasi zao. Mipango miovu ya mwovu toka kuzimu, majini, mapepo yale ambayo yanachukua ufahamu wakati wa mitihani, tunakwenda kukemea kwa jina la Yesu, na watoto wetu wanakwenda kufaulu. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Naomba fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Waamuzi mlango wa 6. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11. Taanzia pale. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11. Biblia inasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu walioahidiwa baba zetu, wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kichwa cha somo andika, nguvu ya mitazamo. Nguvu ya mitazamo. Mitazamo. Nguvu ya mitazamo. Nguvu ya mitazamo. Hesabu 13. Hesabu 13. Hesabu 13. Naanza mstari wa kwanza. Hesabu 13, naanza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Biblia inasema Hesabu 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila za baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mmoja awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, na majina yao yalikuwa ni haya: katika kabila la Reubeni, Shamua mwana wa Zakuri; katika kabila la Simeoni. Lakini 20 na hiyo hiyo 20 13 Hesabu 27 30, mstari wa 27 mpaka wa 30. Biblia inasema Hesabu 13 mstari wa 27 mpaka wa 30. Biblia inasema wakafika 13 27 30. Biblia inasema wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawaambia, akawatuliza. Kalebu akawatuliza 30 hiyo watu mbele za Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Maana tunaweza kushinda bila wasiwasi. Kichwa cha somo kinasema nguvu ya mtazamo. Nguvu ya mtazamo. Hata mimi sielewi kwa nini Mungu ameamua leo kusema na kanisa kwa habari ya nguvu iliyokaa kwenye mtazamo. Labda kuna mahala ameona ni tofauti na vile ambavyo tunapaswa kuishi kama wana wa Mungu. Ndio maana leo Mungu ananena wazi kupitia madhabahu kwamba tunapaswa tuweze kuijua nguvu ambayo ipo kwenye mitazamo, alafu tuchague mitazamo ya kwenda nayo, ili hiyo mitazamo tuiwekezee nguvu ya kutosha, hatimaye kupitia mitazamo tuweze kupata nguvu ya kufanikisha mambo yetu kwa kutazama vizuri. Unaelewa? Sema amen. Tazama, Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi, baada ya Israeli kumkosea Mungu, kwenda tofauti na kanuni na vile Mungu anataka, Mungu akawatia Israeli, Mungu mwenyewe akawatia Israeli mikononi mwa maadui. Kumbe kuna muda kama tutakuwa tunajitenga na vile Mungu anataka, kuna wakati mwingine Mungu mwenyewe anaweza karuhusu mtu aingie kwenye matatizo. Lakini Biblia inakwenda mbali zaidi. Inasema baada ya Israeli kumkosea Mungu, Mungu akawaingiza kwa maadui wa Midiani. Lakini inaendelea kwa mbele, inasema Israeli walipogundua kabisa kwamba wameingia matatizoni kutokana na kumkosea Mungu, wakageuza nia zao, wakageuza nyuso zao, wakamwelekea Mungu kwa mara nyingine, wakamwambia Mungu, tumekukosea, tumekukosea, tumekutenda dhambi sisi wenyewe. Tunaomba Mungu, kumbuka agano lako ulilofanya na baba zetu, uturehemu Dhambi. Israeli baada ya kujua wameingia mikononi mwa adui kutokana na kumkosea Mungu, waligeuza njia zao, wakamwelekea Mungu kumwomba rehema. Biblia inasema Mungu alisikia maombi ya Israeli, akaandaa mkakati wa kuwaokoa tena mikononi mwa Wamidiani. Akaandaa mpango kabambe wa kuwanyang'anya Israeli toka kwa Wamidiani ili awarejeshe kwenye hali ya kutokuteswa. Kumbe wakati tunagundua tumemwacha Mungu, tunapaswa kuelewa kwamba tumemkosea Mungu, tumeingia matatizoni. Lakini Mungu anaachilia nafasi nyingine kwa mwanadamu anayejua kwamba ametenda dhambi, anayejua kwamba amekosea. Upo mlango wa kurudi tena kwa Mungu. Na Mungu, na Biblia inasema si mwepesi wa hasira, yeye ni mwingi wa rehema, anaghairi mabaya katikati ya ghadhabu kali, anakurudia mwanaye, anasema nimekusamehe. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele vingi. Wakati Israeli wamerudi kwa Mungu, Mungu alisikia kilio cha Israeli, akaandaa mkakati kuitoa Israeli mikononi mwa maadui kupitia mtumishi wa Mungu Gideon, ambaye kwa muda huo Mungu anazungumza na Gideon alikuwa na mtazamo tofauti na Mungu anavyomtazama Gideon. Mungu anamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Gideon anasema kama sisi tungekuwa mashujaa tusingeingia utumwani, tusingeingia kuteswa na maadui, tusingeingia mikononi mwa Midiani kama tungekuwa mashujaa. Mungu anasema Gideon, enenda na uwezo wako huo huo, mimi nipo pamoja na wewe. Gideon anasema hapana, mimi siwezi simama nikaiokoa Israeli kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, mimi ni moja kati ya watu masikini sana kwenye ukoo wetu, familia yetu, babu mpaka wazazi wangu wote ni masikini. Haiwezekani nikatumiwa kuokoa Israeli. Ni mtazamo wa Gideon. Kama vile wewe ambavyo Mungu huwa anakutokea mara kadhaa, anasema pamoja na darasa lako la saba unaweza fanya biashara ukafanikiwa, ukapanga malengo yakafanikiwa, ukafanya mipango ikafanikiwa. Wewe unasema hapana, wanaoweza kufanya biashara ni walioishia form 4, wanaoweza kufanya biashara waliokwenda vidato. Mwanangu, nakwambia biashara siangalii vidato, biashara ni kujituma, alafu kumtanguliza Mungu mbele. Mungu akisimama mbele, kila kitu na kunatembea kwa uwezo wa Jehova. Unaelewa? Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi na vigelegele. Gideon anasema hapana, sisi kwetu ni masikini sana. Unaposema mimi ni shujaa, siwezi nikawa shujaa ikiwa kuanzia ukoo wangu mpaka mimi nilivyo ni masikini. Sasa kumbuka, Gideon alikuwa na uchungu. Wakati wamemkosea Mungu, wameingia mikononi mwa Wamidiani. Ilikuwa kila kitu wanachokifanya hawa Israeli wanafanya, wanazalisha, hata wakilima wanazalisha, alafu wanaovuna ni maadui. Yaani maadui walikuwa wanapanda, haonekani mtu yoyote, wanapalilia, kwenye kuvuna jeshi la maadui linatokezea, linavuna. Ukisoma Biblia vizuri, hata kwenye mstari huu ambao nimeusoma, ngano anajificha wasije wakaona, kwa sababu walikuwa na tabia, wakiona tu unaokota ngano wanakuja, umeokota, wanachukua. Sasa yeye alijichimbia sehemu.
Ili akipepeta kidogo anaangalia huko.
Mungu anamtokea Gideoni ambaye mitazamo yake ni ya kukata tamaa, ambaye moyo wake umevunjika, ambaye moyo wake una majeraha. Yeye kuanzia mkubwa mpaka mdogo kwenye ukoo wake, wote wamepoteza tumaini, hawana mitazamo ya kutoka tena, hawana mitazamo ya kufanikiwa tena, hawana mitazamo ya kupenya tena. Lakini Mungu anamtokea Gideoni anakuambia wewe ni shujaa.
Akaeleza sababu ya pili, akasema usiniambie mimi shujaa kwa sababu mimi kwetu ndio mdogo kabisa.
Yaturudisha kwenye stori ya Daudi. Daudi kaka zake wote ndio waliotazamiwa kwamba wanaweza kupambana na Wafilisti, lakini kumbe kusudi la Mungu halipo kwa mkubwa au mdogo, kwa mwenye cheo au asiye na mwenye cheo. Mungu akipanga jambo anapenyeza popote. Mungu akiandaa kusudi analipitisha popote.
Mimi ni mdogo sana, siwezi kutumiwa nawe Mungu kuokoa Israeli. Tazama. Sasa kuna watu mitazamo yao wameiweka. Kusikiliza Hesabu 15. Israeli iliingia utumwani kupitia Yusufu ambaye tunamhubiri kwa pande zote mbili. Yusufu aliinuliwa akawa waziri Misri, lakini yeye ndio chanzo cha taifa la kwao kuingia utumwani, kwa sababu yeye aliinuliwa akawa waziri, akaleta ndugu zake wakaendelea kuzaliana, maana walitengewa sehemu ya kuishi. Kama nyinyi mtakuwa mnakaa hapa, si yupo mkubwa wao ndugu yao Yusufu, waziri mkuu. Baadaye, baada ya Yusufu kuto kuonekana ana faida au kuto kutambuliwa na Farao asiyemjua Yusufu, wakaanza kuteseka tena Israeli. Sasa Mungu ameandaa mkakati wa Israeli kutoka tena utumwani Misri kwenda wapi? Kanaani, nyumbani kwao. Kama hujaelewa vizuri hizi habari, unaweza ukafikiri Mungu wakati anawaambia nyie mtarudi kwenu Kanaani, unaweza mkafikiri ni ugenini. Sio nchi ya ahadi. Kizazi kile kimewahi toka kule Kanaani kikaenda Misri. Walikuwa wanaenda kwa mara ya kwanza kwenda kutafuta chakula, maana njaa ilishuka. Na kwa sababu Yusufu alikuwepo kule Misri kama waziri, ilikuwa ni rahisi, baadaye wakahamia. Sasa walipokuwa kwenye mateso, walipomlilia Bwana, Bwana akaisikia kilio chao, akaambia, nimelikumbuka agano nililofanya na baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mtarudi tena wapi? Kanaani, maana yake nyumbani.
Fika sehemu
Ikabidi watumwe wapelelezi. Bwana, hatujaingia huko, lakini hebu fanyike utaratibu hapa, tutume wapelelezi wakaiangalia nchi hiyo ambayo tunaiendea.
Sumbua. Angekuwepo Yakobo kulikuwa hakuna haja ya kupeleleza, kwa sababu Yakobo alitoka kule akaenda Misri. Lakini miaka 400 kama Biblia ilivyotabiri kwa habari ya Israeli kukaa utumwani ilikuwa ni mingi kiasi kwamba wale walioenda walishakufa, wamezaliwa wengine, hawaielewi habari ya Kanaani.
Kwa hiyo wakatumwa wapelelezi kwenda kuipeleleza ile Kanaani. Walipotumwa wapelelezi, majibu yakaja. Kila mmoja, unajua kwenye ufikishaji wa taarifa tumetofautiana, na taarifa ina nguvu. Leo hii ukiwaambia kitu kibaya mtu, ibada ya Kiingereza nimesema hapa ni mfano nawekea taarifa, nguvu ya taarifa. Kuna watu walikuwa wanajaribu kufanya research ya jinsi imani inaweza fanya kazi kwenye maisha ya mtu. Imani inaweza kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Wakawachukua watu wawili, wakawafungia kwenye chumba kimoja, wakawachukua jogoo na nyoka wakawaweka kwenye kile chumba pa namna hii. Alafu wale watu wakawafunga macho wasione chochote. Alafu mmoja aligongwa na nyoka, mmoja aling'atwa na jogoo. Wakawafungua vitambaa. Walivyowafungua vitambaa, tunazungumza nguvu ya imani. Walivyowafungua vitambaa, yule aliyeng'atwa na jogoo wakamwambia, umeng'atwa na nyoka.
Yule aliyeng'atwa na nyoka wakasema umeng'atwa na jogoo. Yule aliyeng'atwa na jogoo ameambiwa ameng'atwa na nyoka, alikufa. Aliyeng'atwa na nyoka ameambiwa umeng'atwa na jogoo, alipona. Kwa hiyo kwenye mitazamo kumbe zinapatikana package zote. Yaani wewe leo ukitulia sehemu ukasema ninahisi malaria, ninahisi malaria, ninahisi malaria, muda huo hazipiti dakika 10 umeshaanza kuumwa serious. Lakini ukitazama vizuri ukasema hapana, kwa jina la Yesu mimi siumwi, unakuta mwili mwepesi. Kumbe mitazamo inaweza ikaleta matokeo yote pande mbili, matokeo ya chanya au hasi kwa mtu. Kwenye kinywa chako vinapatikana vitu viwili, uzima na mauti. Chagua uzima leo uweze kuishi. Biblia inasema. Kama unaelewa, pigia Yesu makofi mengi na vigelegele vingi. Wakasema kule bwana, ni kweli maziwa na asali yapo, ila midude tuliyokutana nayo kule ni hatari, hawafai. Na kuna watu wanaweza kukoleza maneno, yaani hata kama kwa kitu kwa kawaida, kupitia mdomo wake kinaweza kikaongezeka hata mara 100. Wale jamaa hatari. Hata kama kucheza mpira, wengi hapa tunaojua mpira wanaweza kuaminisha tu kwa maneno, labda yule mchezaji hatari anaweza kapiga chenga ya kisogo ya mbele hapo akafunga. Akasema tulikuwa tunasajili kwa maneno, basi ingekuwa changamoto. Lakini tunazungumza habari ya mtazamo. Kuna watu kila wanachokifanya hakifanikiwi. Sio kwamba hawana uwezo wa kufanya na sio kwamba wakifanya vinakataa, ni mitazamo walioibeba kichwani. Mitazamo. Kanuni ya Mungu wetu wa mbinguni ni moja. Wataalamu wanasema ukitumia kanuni ile ile utapata matokeo yale yale. Kanuni ni moja. Mungu akitaka kukubariki, baraka haziji moja kwa moja mikononi, zinatua kwenye kichwa cha mtu. Yaani Mungu akitaka kukufanikisha haleti nyumbani baraka. Baraka zinatoka kwa Mungu zinaingia kichwani. Ndio maana kuna wengine wiring yao haiwezi beba umeme mkubwa. Mungu akishusha vitu vinene kwenye kichwa na wao wanabasti. Yaani amechumbiwa leo au leo amepata habari kwamba kuna jambo litafanyika leo hiyo hiyo, mtaa mzima wanajua. Miujiza yetu kwa sababu kama tuna stamina nzuri ya kichwa, Mungu akishusha jambo ni lazima alifanyike kuwa la mafanikio kwa mtu. Lazima mpaka nyumba ya saba wajue, wataomba mapema. Fanya mipango yako kimya kimya, watu waone matokeo. Hiyo ndio kukomaa kifikra, hiyo ndio kukomaa kiakili, hiyo ni kupevuka kwa mawazo. Sio unatangaza mtaa mzima kwa habari ya kitu ambacho Bwana amekufanyia. Utapambana vita ambavyo muda wake wa kupigana havipo, vitakujia, vitakumaliza kabisa. Hebu kaa kwenye mtazamo wa kujua wapi unapaswa kwenda na wapi hupaswi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo. Kuna watu wengine ilibidi wafike mbali hata kielimu, lakini kwa sababu ya mitazamo tupo hapa. Shule zetu zimeishia njiani. Ni mitazamo, wala hatukulogwa na mtu. Wapo form 3 binti, mtu anaanza kukuaminisha habari ya kusema hili gari, hili gari nitakuachia, nitakupa simu. Kwa hiyo unahamisha mtazamo wa elimu, uaminishwa kabisa kwamba lile gari utalitumia wewe maisha yako yote. Sasa sijui huwa tunachelewa wapi kuaminishana vitu vyepesi vyepesi, alafu watu tuna akili zetu kabisa, tunaamini kwamba hapa ni hapa na hapa ni hapa, wakati inaeleweka. Vifaidi wewe na ndugu zako kuliko kuaminishwa au kutengenezewa mitazamo ya vitu ambavyo Tubadilike. Mitazamo. Sasa hivi imesababisha hata watu wengine, ingawa sio vizuri kusema, lakini mara nyingi sana tunapenda kuwekea mifano ambayo inamata sana duniani ni ya wachumba. Yaani huyu kitu mchumba, na tokea siku hiyo walipoanza kutambulishana, huyu hatupendi kujionyesha wadhaifu. Ndio maana wengi tukikutana na hawa dada zetu hatui wazi tunafanya kazi gani, kwa sababu ya kimitazamo. Kwa anachokifanya anabeba tofali za inchi 8 huku leo akapeleke 10,000 jioni, kama vile ile michezo mnayocheza, si ndio? Ni kama vile yani anaattend kule kama ni mchezo, kwa sababu huyu binti anaeleweka. Unaweza ukaenda ukaona sio, yani hamuendani. Kwa hiyo inabidi ugharamie nguvu zako hata kama hauna uwezo. Sasa wewe binti unataka uunganishwe kifurushi cha 1000. Anayekutumia usione na kutumia simu yake haina vocha wiki nzima, ana forward kwako. Hebu badilisha mtazamo uweze kupata yako mume wako mwema, sio kwa hivyo unavyofanya. Hiyo mitazamo ulionayo itakukosesha mume. Ubarikiwe sana Ebeneza. Itakukosesha. Usione inaingia miamala kila wakati, pamoja na kwamba wamebadilisha tozo, lakini anajitahidi kutuma na kutolea. Ili utoe 10,000, anaelewa wanakata 1,900, anatuma 12,000. Kwa hiyo mitazamo yako, kwa sababu message zinaingia za fedha, unajua wewe jamaa na hela. Kama umeamua kujiua, elewa kwamba mnakwenda kutengeneza familia, hiyo sio ATM. Badilisha mtazamo kuanzia leo, tafuta mume wako, usitafute wa kukulea kwenye uchumba tafadhali. Mwisho wa siku vijana wako wengi, lakini ndoa zinazofungwa kwa miaka 5 ni ndoa mbili. Haiwezekani. Wanashindwana huko, wanashindwana, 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 wanashindwana. Sasa mwisho wa siku tunafanya nguvu kubwa ya matengenezo ya kanisa kwa sababu ya mitazamo yenu. Mitazamo yenu. Kwa sababu kama Mungu hakupi neema ya kupata mume wako au mke wako, vinginevyo kudondoka dondoka kutakuwa kukubwa, na kudondoka dondoka ndiko kunalinyong'onyesha kanisa, linakuwa linapungua nguvu, kwa sababu Mungu anapenda tuabudu, lakini kuna vitu vikae sawa. Vijana, msiturudishe nyuma, msitupunguzie mwendo. Hebu kama Mungu amekupa neema, ona hiyo ni nafasi, tumia kwenye nafasi yako, alafu jipatie wa kwako ukaishi naye nyumbani. Habari ya kuacha acha, kuchagua chagua, stop kwa jina la Yesu. Lakini pia hata vijana wetu, kuna tabia za kuwalemea sana wadada zetu, kwa sababu hatuwezi sema upande mmoja hivi kweli kijana, hata kama huyo binti ndio Mungu amekupa kweli, ana kabiashara kake, sijui anatembeza sijui nini, ndio kweli akamuomba kweli akupe shilingi 10,000 kweli kweli? Vijana wa Safina oye! Vijana wa Safina oye! Kweli ni wa kukutumia vocha huyo kweli kweli? Mabinti changamkeni. Kama leo hii hawezi kujisimamia, usitegemee mabadiliko kwenye ndoa. Huyo ni mpigadili kama mpigadili wengine, kutuka wewe. Huyo ni dalali kama madalali walivyo wa viwanja. Wewe badilisha mtazamo, hapo hamuna wa kukufaa. Tazama. Leo hii unajua nilikuwa nataka nifanye kitu fulani, sijui unaweza ukawa na 20,000 ya haraka haraka. Ya haraka haraka kwenda wapi?
Zinazokaa barabarani kwenye milango ya madarasa ili kutupiga upofu wa fahamu zetu.